Naina, tafadhali naomba msaidie mama yangu. Mama yangu anaumwa sana na nimehangaika sana kutafuta msaada sehemu zote nimekosa. Tumaini langu ni wewe tu hapa nyumbani. Naomba uweze kumsaidia mama yangu.
Kwa hiyo Twizy, umeona mimi ndo kukupa msaada?
Hapana Naina, nimekuja hapa baada ya kukosa msaada. Nimeshatembea sana. Tafadhali naomba msaidie mama yangu.
Usitake kunichekesha mimi. Kwa umezunguka kote, umeona kwa Naina ndo sehemu ya kutolea msaada.
Naina tafadhali.
Sawa. Kwa hiyo mimi nimsaidie mama yako. Haya, nikishamsaidia na mimi utanilipa nini? Sawa. Mama yako nitamsaidia, lakini huu msaada lazima utaulipia. Yaani liweke akilini kuwa lazima ulipie. Naingia ndani, naenda kubadilisha, afu tuongozane tuende huko. Sawa?
Sawa.
Kaka, hawataki kumtibia mama bila malipo zaidi, na gharama zimekuwa kubwa, hata sijui tunafanyeje.
Sijui nitafanya nini na mama hawezi kusubiria muda mrefu.
Hata sijui ni kwa nini nimekuja hapa. Hali ya kuwa haya sio majukumu yangu mimi. Ila nitashughulikia hizi karatasi za bili.
Mama si atapona?
Usijali mdogo wangu, atapona na atakuwa sawa.
Twizy, hizi gharama za matibabu ni kubwa mno na nimefanikisha kuweza kuzilipa, ila nitahitaji malipo siku za usoni, na usilisahau hilo.
Asante sana Naina. Wema wako sitokuja kusahau.
Kaka, unahisi mama ataruhusiwa? Hata hivyo daktari alisema kwamba afya yake kwa sasa imeimarika, lakini mimi nahofu sana, naona kama gharama zitazidi.
Usijali mdogo wangu. Mimi imani yangu naamini kwamba mama atakuwa sawa na hivi karibuni ataruhusiwa nyumbani. Kwa sababu tumeshapata msaada, mimi nadhani hatutaki kukaa na wasiwasi. Hiko ndio kilikuwa kitu cha msingi zaidi.
Kaka, wewe unavyohisi msaada wa Naina ni wa kweli kabisa? Maana mimi ninachojua kwamba mtu akikusaidia hawezi kusubiri malipo.
Nadhani jambo la msingi ni afya ya mama.
Kwa sababu hata kama uko mbele akija kuhitaji kulipwa chochote, ikiwa tayari mama yetu ni mzima, sio tatizo. Mimi ni kijana bado na nguvu, nitafanya kazi.
Lakini kumbuka kama ulishindwa tu kutafuta pesa ya matibabu ya mama mpaka ukaenda kuomba msaada kwake. Vipi akija kudai pesa zake? Mimi na hofu sana juu yako.
Usihofu bana mdogo wangu. Mimi naamini kwamba hata kama akihitaji malipo hayatakuwa na usumbufu kiasi ambacho unafikiria. Usiwe na wasiwasi, sawa?
Sijui hata kwa nini nimekuwa na wasiwasi sana. Yaani naona kabisa Naina sio mtu mzuri kwetu. Roho yangu imekataa kabisa kumkubali hata kama ametusaidia leo.
Usiwe na wasiwasi. Kwa sasa hivi tuangalie afya ya mama ikae kwanza sawa, alafu mambo mengine tutajua baadaye, sawa?
Sawa. Kaka, Twizy, ni nini? Mbona uko hivyo? Kuna kitu kinakusumbua? Unaonekana uko sawa kabisa.
Ni kweli siko sawa. Na mawazo mengi sana kichwani mwangu, na haya mawazo yanatokana na Naina. Naina kaahidi kuendelea kunisaidia zaidi, lakini kinachonishangaza ananiambia nahitaji malipo. Sasa napata utata kwa sababu hajafunguka anahitaji malipo ya aina gani. Kama ulivyoona kamsaidia mama na gharama ilikuwa ni kubwa sana hospitali, lakini pia pamoja na hayo yote bado pia anahitaji kuendelea kunisaidia, lakini kasisitiza anataka malipo.
Lakini mimi nilikwambia tena, ilikuwa mapema kabisa kuhusiana na swala la huyo Naina. Lakini wewe sijui ulizani vipi. Naina sio mtu mzuri kabisa. Kama bado anaendelea kusisitiza kutaka malipo na anajua fika kwamba sisi hatuna uwezo, ndio maana siku ile tulihitaji msaada wake. Kwa nini anakung'ang'ania anataka malipo?
Kiukweli ni kwamba nashindwa kuelewa, lakini ngoja tuone.
Tatizo lako napenda kupuuzia vitu sana. Alafu mimi nahisi haujali kama mimi ninavyokujali kakaangu. Yaani huwazi kabisa kuhusiana na swala la huyo Naina. Wala uogopi. Eh? Mtu bado anang'ang'ania na anaendelea kukusisitizia atakupa msaada lakini malipo yako pale pale. Ni malipo gani haya? Msamaria mwema huwaga hataki malipo. Tenda wema uende zako. Sasa yeye anasubiri nini kwako?
Hapana mdogo wangu, mbona najali? Ndio maana pia nawaza.
Usikae hivyo bwana. Ukiwa hivyo mimi unanitisha, nakosa hata hadi amani. Wewe relax, tulia, cheka cheka hapo, yatapita tu sawa.
Sawa mdogo wangu.
Cheka vizuri. Pole ndo ukubwa.
Mbona kama una wasiwasi? Ingia. Nashukuru umeweza kuja Twizy, kwa sababu sikujua kama ujasiri wako ungeweza kukufanya uje hapa. Lakini sasa nishatambua unajali sana familia yako.
Nimekuja Naina, lakini bado sijajua unahitaji nini kutoka kwangu. Naomba uwe muwazi basi.
Twizy, haina haja ya haraka, nitakufundisha unachohitaji kukijua. Je, unajua kwamba kuna aina nyingi za kulipa fadhila?
Naina, kama msaada wako ulikuwa na gharama ya kunidhalilisha kiasi hiki, mimi siwezi kulipa.
Twizy, unadhani mimi ni mtu ambaye kukudhalilisha? Hapana, nahitaji uwe sehemu ya maisha yangu, na hiki ni kitu kirahisi tu.
Samahani sana Naina, mimi sitakuwa sehemu ya kitu chochote ambacho hakiendani na dhamira yangu.
Kwa hiyo huyo alijua tu nitamsaidia bure. Alishonaga wapi kuna misaada ya bure? Na pesa zangu lazima utazilipia tu.